E bwana, mambo vipi? Karibu sana kwenye Enjoy ndani ya Tikibongo TV, na leo tuko kitaa, tumekuja kukutana na Kidege. Wewe inakuaje?
Kama kawaida.
Unyama wa kutosha.
Au unyama sana. Unyama sana.
Hivi kwa nini kwenye Instagram yako pale wewe ungewezaje?
Ah, sasa ile wewe ungeweza utulie. Sasa ni wewe ungeweza ni kitu ambacho inamaanisha kwamba fanya ufanyavyo, usinilaumu mimi. Kwa sababu yani pale huwezi kunilaumu.
Ndio.
Kwa hiyo naweza nikakwambia kwamba wewe mwanangu, sasa mbona umechukua leo hujanishirikisha? Wewe ungeweza. Ukisema unaweza utulie, ukisema uwezi utulie.
Okay, kwa hiyo ni msemo wetu ambao tunakuwa nao tunaondoka nao, si ndio?
Eh, tunakuwa nao umeondoka sana. Umekaa midomoni mwa watu japokuwa tuna project ya kitu kipya.
Kitu gani hicho mtu leo tusanue kwanza?
Ah, hiyo waga ni surprise. Watatakiwa tu wanaiona pa imeshafika.
Okay. Hivi ni ndoto yako kuwa comedian au tu ilitokea katika harakati za kujitafuta?
Ah, hiyo ilikuwa ni nature, naweza nikasema cha kwanza ni nature. Kwa sababu mimi tangu nasoma ni mtu ambaye nikikaa na mtu yoyote ile lazima awe anafurahi, lazima acheke. Yaani mimi hata washikaji zangu, yaani lazima wacheke wakikaa na mimi. Kwa hiyo ni nature. Kwa hiyo baadaye nikaja nikagundua kwamba unajua mtu kuja kujua kipaji chake ni kazi sana.
Ndio.
Yaani mtu kugundua kama mimi kipaji changu ni hiki ni kazi sana. Kwa sababu mimi sarakasi nimeruka, mpira nimecheza na ninajua kucheza.
Ndio.
Sarakasi najua. Lakini vyote vile nimeviacha, nikasema mimi naenda huko kwenye comedy na nyosha.
Au kuna mtu ambaye aliwahi kukwambia bwanangu Kidege, mbona kama unakaa sana kwenye kuchekesha na wewe na ukaamua ndio ukae kwenye kuchekesha? Au tu ilitokea tu kwa sababu unawafurahisha watu labda maskani nini, ukaona ngoja na mimi niwe comedian?
Ah, hiyo hamna aliyeniambia. Hapo penyewe hamna aliyeniambia, lakini ni mimi mwenyewe ndo nilikaa nikasema kwa nini mimi nikikaa na rafiki yangu yoyote yule naweza nikaongea kitu mimi nisicheke nikaona ni cha kawaida, lakini wenyewe wanacheka.
Ndio.
Nikiongea cha kuchekesha wanacheka, nikiongea cha kawaida wanacheka. Kwa hiyo nikaja nikaamua kujiswitch, nikasema hebu ngoja nione huenda kipaji changu ndio hichi, maana mpira nimecheza, nimejua, tumesafiri, tulishawahi kuja Dar, nimesharuka sarakasi sana, lakini nikaona huku mimi ndo naweza nikanyoosha huku. Kwa sababu yani nikaona ni nature yangu. Kwa sababu naye naye yoyote anacheka, mama anacheka, wakina bibi wanacheka, rafiki zangu wanacheka. Kwa hiyo nikaona huenda mimi ni huku. Kwa hiyo hakuniambia mtu yoyote, ila niliona the way jinsi ninavyoishi na washikaji, ndugu zangu, nikaona mimi nanyoka huku. Njia si naiona.
Okay, kwa hiyo ukaamua udondoke humo humo.
Eh.
Okay, kuna mshikaji mmoja anaitwa Mr. Navis, unampata?
Navi kimeumana.
Eh, Navis. Yeah.
Eh, nampata.
Unampata vizuri. Sasa yeye kuna siku moja aliwahi kusema kwamba wengi wachekeshaji ambao wanajiita wachekeshaji ila sio ni wachekeshaji. Unakubaliana naye?
Eh, kwa sasa hivi nakubaliana naye.
Yeah.
Kwa sasa hivi, kwa sababu unajua kwa sababu sasa hivi mtu anaweza akaamka akafanya tu kitu kidogo kikatrendi, watu wakamwona ni comedian, afu yeye akatrendi kwa hicho kitu kimoja tu ambacho alikiotea na kimechekesha, lakini hana kingine chochote kinachoweza kuchekesha tena. Lakini comedian ni yule ambaye ukiingia kwenye peji yake unaweza ukashuka content 100 zote ukakuta anachekesha.
Yeah.
Lakini mtu ambaye sio comedian utaingia utakuta hii hapa ilichekesha, hizi hapa ni stories za kawaida hivyo. Kwa hiyo mimi hiyo nakubaliana naye. Yaani kuna watu wanajiita ni wachekeshaji na sio wachekeshaji. Kwa sababu hata Roma alisema kuna watu wanachekesha kwa sababu wanajiita wachekeshaji.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni kweli. Sasa hivi mbona watu wengi wana trend hapo tunawaona, utashangaa tu mtu anaimba labda kwenye harusi fulani nini nini, akitrend ndo akaunti yake imekuwa anaanza kujiita na comedian.
Comedian. Kwa hiyo tuna nini cha kuambia watu ambao wenyewe wakitrend kidogo tu nasema na yeye ni comedian? Kwa sababu hata Navi pia aliwahi kusema akasema kwamba wengi wana trend lakini sio comedian, na wamekuwa wengi sana sasa hivi kila mtu ana trend anasema yeye comedian.
Sasa hivi alafu sasa hivi ikikuwa star ni rahisi, lakini kila mmoja ana malengo yake. Yaani kila mmoja ana malengo yake. Kwa mfano kama TikTok hivi, unajua TikTok kuna mastaa wengi sana.
Ndio.
Kuna mastaa wengi kichizi. Yaani mtu anaweza kuna wakulamba lips, wanasifiwa maensamu, wanaondoka ni mastaa kule.
Ndio.
Yaani kila mmoja ana ustaa wa aina yake. Kwa hiyo watu wangejua tu kutofautisha content creator na comedian.
Yeah.
Ndio maana kuna baadhi ya wakubwa sisi tunaangalia, ukimwona kwa mfano kama hata ni kumsema sio vibaya kwa sababu anafanya vizuri kiredio.
Ndio.
Yeye ameshajiweka kwenye engo ya content creator.
Sio mchekeshaji.
Lakini kajiweka kwenye
Na kiuhalisia kabisa kiredio sio mchekeshaji, achekeshi. Yaani kile tuweke sawa kwamba anachekesha achekeshi kiredio.
ayue kiuhalisia yule pale achekeshi, ila alishaki kujaribu kuchekesha. Na
Lakini watu wakikaa kwenye show nini ya watu kuwachekesha achekeshi.
sasa hivi yani ameshajiweka yeye ni content creator.
Twende sasa kiuhalisia kwanza kwamba kiredio anachekesha achekeshi.
Achekeshi.
Achekeshi kabisa.
Sasa yeye ni content creator.
Ndio.
Yaani issue unajua ni nini? Issue ni kujua nini unafanya. Kiredio ni bro yule.
Yeah.
Amesha try kuchekesha. Wakati ana try aliweza, ila akaona bado sio kitu ambacho sio sehemu ambayo anatakiwa kuwepo.
Okay.
Ndio maana akaamua kujiswitch, akaona yeye kwenye content creator huko anaua. Na alivyoenda kwenye content creator anaua. Kwa hiyo sasa hivi sisi hatumhesabii kwenye kusema eti ni comedian. Ndio maana hata zikitoka zile charts za kusema kwamba comedian walioongoza viewers YouTube, kuna baadhi ya watu hawaweki kwenye comedian.
Yeah. Ndio.
Kiredio huwezi ukamkuta kwenye ile chart sisi ni comedian anayokimbiza YouTube.
Yeah.
Lakini wakisema content creators waliokimbiza views YouTube utamkuta Kiredio. Kwa hiyo yeye ni content creator.
Anakuwemo. Anakuwemo. Sasa lakini pia Kidege, kwamba wewe hata kwenye peji yako umeandika kwamba performer Cheka Tu, lakini kwenye Cheka Tu hatukuoni sana. Shida iko wapi mwanangu?
Sasa hapo kwenye Cheka Tu
Hem, tuweke sawa.
hapo iko hivi. Kwanza kuna watu ile unajua kwenye Cheka Tu wale wanafanya stand up comedy.
Ndio.
Kuna stand up comedy na hizi clips hizi tunazozifanya mtandaoni.
Ndio.
Yeah. Hamna comedy ngumu kama stand up comedy.
Wewe mwenyewe unakili leo. Mkili sasa watu wakusikilize bana. Kidege mwenyewe anakili.
Hamna kitu kigumu kama stand up comedy. Huu ni mwaka mpya, mimi show ya Cheka Tu kubwa kuliko mwezi wa 10 mwaka jana nimefanya.
Yeah.
Ila sema ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza na show yangu ya kwanza. Sijui umenipata?
Kwa hiyo tuseme itakuwa ndio show yako ya kwanza na ya mwisho au utaendelea pia kwa kwenye stand up comedy?
Kwa nini iwe ya mwisho sasa na wakati nipo na ninaendelea kufanya na opportunity naona nikikaza kuna sehemu nitafika na nitakuwepo sana. Ndio maana mpaka imefikia stage mimi nimeandika vile pale, na maana kwamba bado nipo. Ile sio ya mwisho. Ila sema tu kwa sababu nilifanya moja, waliona watu kwenye TV na wengine walionifuatilia waliona, ila wengine hawakuona.
Ndio.
Wengi waliona, wengi hawakuona.
Ndio.
Ila mimi nipo na ninafanya stand up comedy. Ile ngumu sana. Ile kule huwezi ukamkuta anafanya kila mtu.
Kule ni pagumu sana eh. Kwa hiyo
Yaani kule huwezi ukamkuta anafanya kila mtu. Kule anafanya mtu huyu anaweza stand up comedy ndio unaenda kufanya kule. Kwa hiyo ndio maana show za stand up comedy unaweza kumuona show amefanya hii show, kaka show mbili hapa perform, anakuja kuperform ile pale. Kwa sababu kule ni kugumu. Yaani inatakiwa ujipange.
okay. Tuongee sasa uhalisia kwa mara yako ya kwanza ambao umeperform kwenye Cheka Tu ambapo stand up comedy. Je, mapokezi uliona vipi? Kwa maana wewe unaweza ukaperform kwenye stage ukaona umeua lakini watu wasicheke. Je, ulichukuliaje baada ya kutazama marudio, baada ya kuona jinsi ulivyokuwa unazungumza pale watu hawacheki nini?
Mimi niliua. Watu, yaani mimi niliua afu watu walicheka. Kwa sababu mimi nimeshuka pale stejini pa, afu kuna mwanangu mwingine alikuwa anafuatia nyuma yangu alipanda akashuka pa. Tunapigiwa simu, anapigiwa simu pale anamwambia wewe na huyo hapo Kidege mmeua. Kwa yani simu pale pale kwenye show usiku, simu zinaita, tumekuona huku umechekesha umeua. Mtu anapigiwa simu, mwanangu umeua sana. Na pale pale ukiwa stejini watu wakicheka, wewe kama performance unaona hao wamecheka.
Ya, unaona?
Wasipocheka unaona hawajacheka.
Ya.
Je, watu 10,000 wale walikuwa ni wengi sana, ni kiasi kwamba ulikuwa unaona kwa mbali, lakini vicheko ni vingi.
Na Jakaya alikuwepo hiyo siku.
Walikuwepo wengi sana, lazima wageni walikuwa wakubwa wakubwa sana. Na watu 10,000 nyuma, sio wadogo.
Okay, sawa. Sasa tuweke sawa mwanangu Kidege kwamba katika nikikupatia nafasi ya kuwataja listi ya comedian watatu bora kwako wewe, unamchukua nani na nani?
Comedian watatu bora Tanzania.
Tanzania.
Comedian watatu bora. Unajua kwanza yoyote yule aliyefikia level ya alisema ni comedian na anafanya vizuri na akawa comedian, wote wanafanya vizuri.
Yeah.
Achana na wale content creators.
Yeah.
Content creators kwenye upande wao ku create wanafanya vizuri.
Yeah. Yeah.
Lakini comedian wale ambao ni comedian na sisi tunajua ni comedian, wote wanafanya vizuri.
Yeah. Ndio.
Lakini mimi bora kwangu wa muda wote bora ni namtajaga Joti, Steve Mweusi na Ndaro.
Yeah. Yeah. Joti, Steve Mweusi na Ndaro. Lakini Steve Mweusi watu wanasema bana atakipanda kwenye stage mbona achekeshi? Kwa nini unamweka Steve Mweusi humo? Steve Mweusi kwenye YouTube huko kwenye mitandao anaua sana, lakini kwenye stand up haui. Kwa nini Steve unamweka?
Wewe wakikwambia Steve ni content creator au ni comedian, utajibu ni nani?
Mimi najibu comedian.
Ba wewe si umesema comedian?
Yeah.
Ni comedian.
Kwa hiyo katika listi yako ni hao.
Yule blaza achuji yule. Yaani sisi tutakuja tutaondoka, yule achuji yule. Alafu kuna Joti. Wewe umeonaga Joti kizazi chao kile chote wamefanya nini na nini na nini, ila yeye bado yupo mpaka sasa hivi. Yaani sisi tutakuja, tunakuja kama hivi kwa kasi sijui tunafanyaje, yeye yupo muda wote.
Na anakimbiza.
Ukiingia kwenye comedian waliotazamwa zaidi YouTube mkosi Joti.
Okay. Okay, sasa kwenye nafasi labda ukisema kwamba sasa Kidege naye ajiweke katika nafasi yoyote Katika wachekeshaji wewe utakaa namba ngapi?
Sasa hapo mimi si namba 4.
Kwa hiyo ukimtoa Joti, Steve Mweusi, Ndaro unafuatia Kidege.
Si mimi hapo. Au hebu angalia vizuri na wewe naye ishi. Ni mimi ambao sasa hivi tukisema kwamba sasa wale pale ni ma legend, tufanye wenyewe ni ma legend. Haya.
Okay, sawa, tuwatoe ambao watu wametangulia ma legend. Aya, kwa sasa hivi hawa wapya.
Kwa wapi? Mimi
Wataje sawa wapya. Achana nao kina Joti, Ndaro ambao tayari walikuwa washatangulia. Taja hawa wapya ambao sasa hivi tunawaona. Kina Baba Angela humo humo amo.
Au na nanili au na najua wa kwanza ni mimi. Waache upumbavu. Waache yani wasinzoe vibaya kabisa nawaambia. Wa kwanza ni mimi.
Wa pili
Wa pili. Wa pili ni mimi mwenyewe. Yaani hao nafasi zote nakula mimi. Wa pili mimi, wa tatu mimi, wa nne mimi, wa tano mimi. Wenyewe anza kujitafuta kwanza kwenye nafasi ya sita.
ndio huko utawaona huko.
Mila mimi ni wa kwanza hadi wa tano ni Kidege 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 Kidege. Mimi tu.
Okay. Kwa hiyo unawaambia nini wachekeshaji ambao sasa hivi wanakuja kwa kasi sana, wajipange design gani kwamba wewe labda una tukio lingine ambalo unaweza kuja nalo ambalo linaweza kuwa tofauti, kila mtu akalipokea vizuri?
Hapo mimi siwezi nikasema tena washauri kwa sababu kila mtu ana malengo yake.
Ndio.
Kuna mtu anafanya ili ajulikane, afu kuna mtu anafanya ajulikane ili aingize hela, kuna mtu anafanya asijulikane ila lakini aingize hela. Kila mtu anafanya malengo yake. Mimi siwezi nikawashauri. Isipokuwa tu ukijifanya ngoja kwa kasi tunalogana.
Eh. Aha.
Ya, lazima tulogane. Wakijifanya ngoja kwa kasi sana tunalogana penyewe, lazima tukasalimia mikoani. Ish, sisi tuko hapa.
Okay. Kwani ni wa mkoa gani mwanangu? Mkoa gani?
Huko Lake Tanganyika huko, Ziwa Tanganyika huko.
Okay, Kigoma moja hiyo.
Huko hivi Kigoma Katavi huko.
Okay, ndo huko huko.
Ya.
Kidege huyo.
Kidege mimi mwenyewe.
Okay, sawa, umesema jambo moja hapo kwamba kila mtu ana malengo yake, mwingine anataka apate umaarufu, mwingine apate pesa. Sasa wewe katika hayo malengo upo katika kupata pesa au upate umaarufu?
Mimi katika malengo yangu, sasa malengo nawekaje hadharani tena?
Tunabidi tufahamu kwamba ni wewe upo katika comedy, yani kwamba upate pesa au upate umaarufu.
Hamna bwana mwenye anataka. Yaani ni kazi sana, ni wachache wanaotafuta ili wajulikane, ila ni wengi wanaofanya wajulikane ili waingize hela.
Yeah.
Mimi nipo hapo kwenye kuingiza hela na huu mwaka ni wangu.
Yeah. Kwa hiyo mashabiki wategemee nini kwa Kidege kuanzia sasa hivi sasa?
Wategemee mara mbili, ujiona kama mwaka umeanza vizuri.
Tumeona
Mwaka umeanza vizuri. Hapo jana tu nimetoka kufikisha followers 100,000 Instagram. Instagram unajua palivyo pagumu.
vibaya mno.
We nenda TikTok watafute mastaa wenu kule, unakuta na followers milioni 1, wakilamba lift, wakilamba lips, likes milioni 1.
Yeah. Instagram buku.
Wakija Instagram wana followers 2,000. Kwa hiyo mimi kufikisha followers 100,000 ni kitu kikubwa sana. Ndio maana nimesema mwaka ni mwingine, tumekuja kivingine. Dayo alisema huu mwaka ndio mwaka wa kuforce.
Yeah.
Sasa alima mwaka jana lakini imeingiana kwa mwenye mwaka huu. Ni kule kule tu, ni kufumua. Kwa hiyo mwaka umeanza vizuri, ili mradi wakae chonjo, wa stay cool, vitu vinakuja, vipo vinapikwa.
Okay, kuna washikaji wako ambao wewe mnafanya sana kwa pamoja, kuna Baba Njera, kuna Faimomo na wengine. Yupi ambao wewe waga ukifanya naye unaona kabisa nikifanya naye huyu waga tunaua sana?
Nikifanya na wote. Unajua kwa sababu gani?
Yeah.
Mpaka umeenda kufanya na mtu, ina maana wewe script yako kichwani ilikuja ni ule ndo anafaa.
Yeah.
Mimi content ya kusema labda mshikaji wangu labda Kanubo ambaye nafanya naye inamuhusu yeye, akili yangu imeniambia yeye anafaa, siwezi nikamuingiza Baba Angela.
Yeah. Yeah.
Lakini pia Kanubo yeye hatumii pombe, content zake sio za pombe.
Ndio.
Kwa hiyo content inayohusiana na mlevi siwezi nikasema Kanubo anafaa.
Yeah.
Lazima baba ni Baba Angela hapa atafaa.
Yeah.
Kwa hiyo kila mmoja anafaa kulingana na script yako kichwani imekujaje.
Kwa hiyo wale wanao wote ambao unafanya nao unaua nao wote waga ni wakali na ukipanga nao script wanaua pia.
Kama vile ukiona yani watoto wanaua Kwalu, sijui mjomba wangu ule pale content zinatembea niko na mjomba fe. Kwa sababu kama zile nachapa niko na mjomba, yule ni mjomba.
Mm.
Siwezi nikasema eti pale akae labda Baba Angela ambaye kiuhalisia ataonekana ni blaza.
Yeah.
Siwezi nikamweka Kanubo ambaye kiuhalisia anaonekana ni mshikaji.
Ndio.
Lazima tumtafute mtu ambaye ni mjomba, ni mjomba. Kwa ndio maana nasema wote ni wakali, ambaye kila anayecheza kwenye engo yake ni mbaya mno.
Okay, nakubali. Sasa neno la mwisho kwa mashabiki wako mwanangu.
Neno la mwisho tu ajue kwamba mimi nawapenda na wenyewe wananipenda, ndio maana wamesaidia kufikisha followers 100,000. TikTok tunakimbiza. In short, page zangu zote zipo zinakimbiza, support ni wao.
Yeah.
Support ni wao. Peji zote sasa hivi zina laki kwenda juu. Kwa support ni wao. Uzuri na yaani wao ndo wananisupport mimi kufanya kitu kwa nguvu.
Yeah.
Yeah, kwa waendelee kunipush vile vile na mimi najitahidi kupika vitu ili waendelee kunisupport niweze kufika malengo. Yeah, hivyo I love all my fans from all my page.
Okay.
Na Kiingereza hicho.
Kiingereza huko.
Nilisoma, wewe unaweza kanichukulia poa. Mimi nimesoma ndo uzuri wangu sasa.
Comedian ni msomi. Comedian ni msomi na wewe umo.
Na Kiingereza naongea fresh, unaona vile tu utanidhulumu change kwa Kiingereza. Kwenye thousand sijui 10,000 humo nimesoma penyewe.
Okay, sawa. Hivi ukisema bana Kiingereza kimo, ukipewa nafasi bana uperform kwa kuchekesha kwa Kiingereza unaweza?
Naua. Penyewe hapo.
Tukuweke wewe na Leonardo hapa. Wewe na Leonardo hapa katika ngeli.
Nimesema naua. Yes ana perform Leonardo anaweza stand up comedy.
Yeah.
Kwa hiyo atafanya kwa Kiingereza sana kijua.
Yeah.
Na mimi pia hata kwa Kiingereza naua.
Okay, sasa nataka utuambie tu kwamba wewe huyu hapa, Leonardo huyu hapa, wote natakiwa mpande kwenye jukwaa moja na wote mperform kwa Kiingereza. Wewe na Leonardo nani atamfunika mwenzie?
Yaani hapo mimi nitachekesha sana kwa sababu Kiingereza changu kitakuwa ni kibovu.
Okay, kwa hiyo Leonardo wewe utamfunika kwenye kuchekesha kwa Kiingereza kwa sababu Kiingereza kitakuwa ni kibovu.
Ehe, hapo hivi kwa sababu anacheka Kiingereza changu. Kwa hiyo lazima nitamfunika.
Kwa hiyo Leonardo ukipangwa naye hapa ujue kabisa atafunikwa. Neno moja kwa Leonardo.
Nawakubali mablaza. Wewe hao wanafanya vizuri hao, noma.
Yeah. Noma.
Noma. Noma. Wewe si unaona wanachokifanya. Kwani kuna mtu mwenye ajui kama wanachofanya ni noma?
Kabisa. Kila mtu anaelewa mzee wangu.
Noma. In short wana kila anayefanya kama yupo kwenye category ya comedy.
Yeah. Anaua.
Anapiga fresh. Sema kuna madogo tu ndo anakuja hivyo. Wanaimba matusi, wanasema eti ni comedian, unakuta wanamshindanisha na Baba Angela mlevi wa watu maskini ya Mungu.
Nakubali. Okay, tutegemee kufanya naye ngoma maana comedian kila mmoja sasa hivi akitrend anataka kutoa ngoma.
Man.
Na yeye tutegemee kukuona labda utakuwa utaachia ngoma yoyote.
Sasa hicho si ndio kipaji changu sasa.
Kwa hiyo kwenye kuimba pia umo
Ndio kipaji changu nilichozaliwa nacho. Kwa sababu mimi nazaliwa tu nimekuwa kwa pale mama alishaanza kuniambia, wewe kwenye kuimba mbaya sana. Hicho ndio kipaji changu sasa.
kuliko kwenye kuchekesha huku upo tu.
Sasa kuchekesha ndo kipaji changu hicho ambacho hata faza mwenyewe alikuwa anasema, wewe ni hatari.
Sasa tukuweke wapi? Yani kwenye kuimba, kwenye kuchekesha?
Kote kote penye sema nikisala kuimba.
Eh.
Noma wewe, afu kuna iti moja hivi nipo naachana Baba Angela tunaisuka suni mtaisikia.
Okay.
Sisi ni wabaya comedian.
Eh.
Afu comedian wana vipaji vingi kinoma. Ni vile tu watu hawajui.
Okay, mtupe basi kidogo. Tuondokee, mtupe cha kuondokea hapo.
Nini ya kuondokea?
Yani hata verse moja.
Nauli.
Verse moja.
Nikajua nauli verse.
Eh.
Njoo siku nyingine nitakugeia verse. Hapa sasa hivi verse zote nitakazozitoa hapa nishaziweka studio.
Nakubali. Okay, nakubali.
Kwa hiyo kitu kinachotakiwa kuwa surprise nitakiweka kitakuwa public mapema. Kwa hiyo atakipokea mapema, nikija kukitoa shakisikiliza.
Okay, big time. Eh bwana, shukrani za pekee ziende kwa wewe ambaye unatufuatilia kupitia mitandao yote ya kijamii, lakini asante na heshima za pekee ziende kwa wewe ambaye umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu tunatumia Tikibongo TV. Nilikuwa na mwanangu mchekeshaji ambaye ana tambo za kutosha sana, anaitwa Kidege. Oa pamoja sana.
Haina noma mwanetu.
Hala.